Hivi Simba akichukua hili kombe lenye thamani, kombe lina thamani sana hili, akilibeba Simba, sisi wanayanga tutapita wapi? Cha kwanza chenye thamani kombe la dunia, cha pili kombe la klabu bingwa, cha tatu kombe la shirikisho. Simba akibeba hili kombe tutataniwa utani mkubwa wa jadi. Kombe la shirikisho lina thamani kubwa. Kwa hiyo Simba akilibeba, hata mimi nibebe ubingwa miaka 100, Simba atakuwa ananyanyua lile kombe, mimi nitaumia. Kwa hiyo wanayanga, kila mtu amtafute Mungu wako, Mungu wake. Tumuombe Mungu wa Simba asichukue hili kombe. Akilichukua kuteleleki tumeisha, atatuzomea huyu koro.
Simba kuhamishiwa mechi yake ya fainali ya pili kuhamishiwa kule Zanzibar, kwa hiyo umeipokeaje?
Uwanja wa Taifa kweli ni mbovu. Tuongee kiukweli, sisi ndio tunajua mambo ya kule. Serikali yatujengea uwanja wetu ni mzuri kila kitu. Lakini baada ya Simba kupigwa 5, akaona mimi sina kikosi, wakaanza mambo yao ya kitawile kufukua fukua kwenye vile vile viti wanajisaidia saidia ovyo ovyo. Kwa hiyo ule uwanja umekuwa mbovu kwa ajili ya Simba. Kwa hiyo nilikuwa naiomba CAF, mechi ya Simba na Berkane isiende Zanzibar wala isiende wapi. Mechi ya Simba na Berkane iende KMC.
Sio kwa Mkapa tena?
Kwa Mkapa pabovu. Mechi ya Simba na iende KMC pale, wakaipigie pale mechi.
Na sio Zanzibar, lakini tayari wenyewe washatangaza kwamba mechi itapigwa Zanzibar.
Mimi ni ombi langu kama wanayanga, naomba mechi CAF, nisikilizeni, niwapeni umbea CAF. Uwanja wa Taifa ni mbovu, wamechukua fukua, wameweka weka mbuzi, wamefanya fanya mambo yao, sasa mpaka wametuharibia uwanja makoro.
Maneno hayo shetani.
Sio maneno, wao wanaelewa. Sasa tarehe 8 mbuzi zilikuwa zinaenda wapi zile mbuzi? Tuongee ukweli. Wao inabidi waende wakacheze mechi, wao wanakuja na mbuzi 30 wamezipakata wazee.
Uliwaona?
Mimi ndo nilikuwepo. Simba baada ya kupigwa 5 na Yanga alichanganyikiwa, kapigwa mara 4 mfululizo, kila siku akija nagongwa nagongwa. Kaona hapa tutumie mambo ya Kisumbawanga. Wanakuja na mbuzi. Kwa hiyo uwanja umefika vishimo vishimo vishimo. Nakwambia huo uwanja wa Taifa kweli ni mbovu, nadhibitisha. Nilikuwa naomba mechi ichezewe KMC, sio mbovu kiviti. Una nini ule wamefukua fukua kidogo, wameweka mambo yao ya utawile. Kwa hiyo mechi ichezewe KMC kafu.
Sawa, basi hilo ni ombi lako, pengine labda CAF wataweza kulisikiliza kwa sababu wewe naye si shetani.
Ni kweli, ila tuongee kiukweli. Simba kwa hii Berkane inavyoshambulia, Simba waache utoto. Mpanzu na Kibu Denis na Ateba waache umimi kwamba mimi ndo nani. Waache wani wasipige mpira kwa ajili ya nini? Ya washabiki. Wapige mpira kwa ajili ya matukio. Berkane alivyoingia kikosi, alivyoingiza kikosi, yeye alikuwa anashambulia, hataki kukaa na mpira. Sasa Ateba yeye anataka mimi ndo mfalme wa Simba. Hicho ndio kilichowafelisha. So naona kocha baada ya kuja kuna nini kuwatoa, akaja akazuia magoli. Sasa Simba tarehe 25, mimi nawashauri wasicheze mpira kwamba mimi ndo mfalme, mimi ndo Mpanzu, mimi ndo Ateba, lazima nifunge mimi. Wakileta hiyo issue, Simba anapigwa mengine.
Utabiri wako uko vipi sasa? Simba anaweza akachukua fainali kwa unavyotazama?
Sio kwa Berkane. No.
Shetani.
Ndugu mwandishi wa habari, sio Berkane. Watoto wanakimbia kama nyuki. Watu wamesajili. Bosi wao ni tajiri wa pili Afrika. Niweke hadi.
Weka ahadi. Ikitokea Simba amechukua kombe la klabu bingwa la shirikisho, weka ahadi.
Niweke hadi.
Utafanya nini? Utafanya nini? Angalia pale kamera, face kamera.
Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, mabwana ni washabiki wa Yanga, mabibi washabiki wa Simba. Naweka hadi Simba tarehe 15. Simba tarehe 15, no.
Tarehe 20.
Simba tarehe 25 akichomoa akapiga magoli matatu akabeba kombe, naweka hadi ya kunyolewa nyusi.
Nyusi
Nakwambia hivi, wanaonyolewaga nyusi waga ni mashoga. Wachukue kiwembe, waniweke mbele ya umma wa watu. William wa Simba wepo, Selina Kilimani Mnalavoda wepo. Waninige shingo kidogo nsife. Walinyoa nyusi zangu shua, shua. Wachukue na wanipake na nani? Zinaitwaje zile?
lipstick
Wachukue na Irene wanitoboe pua. Na nilikuwa namuomba kamanda wetu Jumanne Muliro wanaotuletea amani Dar es Salaam. Na mpaka leo tuna amani ya kutosha, vibaka majambaza hakuna. Akisikia hilo swala kuwa Baba Rabiat, washabiki wa Simba wamemnyoa nyusi, wamemtoboa na pua. Hilo swala asilingilie tena, sifia sema wamefanya ubaya, ubwela.
ubwela, lakini unaliaga wewe.
Ubaya. Hapa hakuna cha kuomba rasi.
Unaomba garazi wewe.
Hii hadi itimizwe. William wa Simba yeye ndo anunue kiwembe.
Akunyoe.
We wafanye hivyo. Sio kama amenielewa hapo?
Kwa hiyo hautaomba msamaha kabisa.
Hakuna na nikiomba msamaha wasinisamee. Simba hawezi kuchomoa, Simba chomoi nakwambia, na Simba hawezi kuchomoa. Tena anaweza akapigwa lingine hili.
Na lingine la tatu,
Hili la tatu yakawa matatu, biashara ikaisha.
Berkane akachukua ubingwa nyumbani.
Alafu kitu kingine niongee kipoint.
Hapa tunaongea nini?
Kipoint.
Kipointi. Naombeni mnisikilize. Hivi Simba akichukua hili kombe lenye thamani, kombe lina thamani sana hili. Akilibeba Simba, sisi wana Yanga tutapita wapi?
Kwa hiyo unadhani ni aibu ndio inafanya nyinyi mnamwombea wabaya Yanga?
Tuongee ukweli, vitu vyenye thamani duniani, cha kwanza chenye thamani kombe la dunia, cha pili kombe la klabu bingwa, cha tatu kombe la shirikisho. Simba akibeba hili kombe tutataniwa utani mkubwa wa jadi.
Na hicho ndio ambacho mnaogopa nyinyi.
Watu wanasema eti sio macheni ya Diamond, sio pete za Diamond, sio magari ya Diamond, sio Harmonize. Hivyo vitu havina thamani. Vitu vyenye thamani, hata dhahabu kubwa kama tofali la bloko uliweka hapa na kombe la shirikisho. Kombe la shirikisho lina thamani kubwa. Kwa hiyo Simba akilibeba, hata mimi nibebe ubingwa miaka 100, Simba atakuwa ananyanyua lile kombe, mimi nitaumia. Kwa hiyo wana Yanga, kila mtu amtafute Mungu wako, Mungu wake. Tumuombe Mungu wa Simba asichukue hili kombe. Akilichukua kuteleleki tumeisha, atatuzomea huyu koro. Hili kombe lina thamani bwana.
Cha mwisho cha kumalizia?
Ni kwamba tarehe 25 tujitokezeni kumwangalia Simba atapopigwa na anapigwa.
Hey.
Walinyoe nyusi.
We.
Na serikali isingilie.
Na utakuwepo kama ni Zanzibar utaenda.
Na kokote atapokwenda mimi lazima niwepo, adui muombe njaa. Lazima niende. Simba lazima nawekwa. Narudieni tena. Au ngoja niweke ahadi iliyo nzuri.
Ehe.
Naweka ahadi ya kukatwa kichwa.
Shetani we maneno.
Narudieni tena. Naweka ahadi ya kukatwa kichwa. Simba ikichomoa goli 3, naomba shabiki wa Simba wachukue panga walinoe kabisa, alafu wanikate kichwa mbele ya mtoto wangu, alafu hicho kichwa wakirushe kama mpira, na serikali yasingilie kama Simba atachomoa. Simba anapigwa goli zingine, anapigwa tena goli hili moja, biashara imeisha.
Shetani maneno hayo.
Sio maneno, mimi Simba naijua ilivyo, Simba ya Kagere, Simba ya Ucho, Simba ya nani ya Miquissone ndio ilikuwa Simba baba, lakini Simba hii kwisha. Wana jezi nzuri, wana washangiliaji wazuri, wana uwanja, wana hela, lakini chini ya uwanja hamna kitu. Yanga, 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 Yanga.
Shetani nikushukuru sana, asante kwa muda wako.
Na mimi nashukuru. Ina TV gani?
Wabobezi TV.
Inaitwaje?
Wabobezi TV.
Watanzania wote mnaonisikiliza kwenye TV gani?
Ya Wabobezi TV.
Hii ndio TV bora, ina kibali cha Mungu. Ukitaka nikakufollow Instagram, TikTok nikufuatilie. Kwanza wamfollow nani?
Wabobezi TV.
Na mimi ndo nitakufollow. Baba Rabiat, Baba Rabiat, this is Faza Drive. Bye bye.